Ah, pole sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu Musa. Sasa ngoja kwanza ninywe dawa alafu narudi tupige story vizuri, au sio?
Ah, basi haina noma, mimi nakusikilizia.
Hapo hapo dakika 0 tunakuja.
Sawa sawa.
Malaya utawajua tu. Wewe hapo unafanya nini hapo? Hapo unafanya nini? Mademu wa huku wote ndio kwanza wamemaliza la saba. Musa utafungwa. Musa utafungwa.
Hapo hebu acha stori zako. Zako.
Mimi nakwambia ukweli.
Sikia.
Usitembee na watoto wadogo, tafuta wamama wakubwa waliokuzidi, mashangazi.
Hebu acha vitu vya kitoto kwanza, tunajadili vitu vya kikubwa hapa.
Kama
Duncan ameumia. Sawa, kama vile unavyomuona pale. Mchango wake vipi?
Wewe, mimi sasa nachangia wezi. Mimi nachangia wezi.
Mwizi?
Sasa Duncan si mwizi, wewe hujui? Duncan boda boda zuga, yule mwizi, boda zuga. Nisikilize mimi. Mimi nakesha, kuna muda nakesha usiku namuona. Wewe Duncan anaweza kaenda hivi ana simu ya tocha kurudi hivi ana mbala la maana. Yule mwizi, sema ndo watu hawajamjua kwa sababu mpole. Ila Duncan ni mwizi. Unajua vitu
Nataka muniombee.
Ah kaka, bwana, kumbe ndo umeumia sehemu hiyo kichwani. Ah kaka, pole kaka. Wewe hujui nilikuwa sijamuona mwanangu, pole sana, pole. Au hujui mwanangu watu watakakuue au kaka. Alafu sijui kwa nini watu wema ndo wanakutana na majanga rafiki yangu, lakini wajinga wajinga. Da mwanangu, mimi mchango wangu kaka. Yaani hapa ungefanya mazingira hii hapa ya tuchukue matunda, dawa, juisi.
Kaka, mimi lako la kinafiki silitaki. Nimekusikia kwa masikio yangu yote mawili. Mimi mwizi au sio nani?
Wewe umesema mwizi hapa?
Musa.
Nini?
Musa. Mimi nimesema.